Table that impeachment motion. Utuache kama Wakenya, uache kama vijana wa Kenya wakuonyesha what they can do for their nation to have good leadership. Sisi tutasukuma hawa mafala, tutasukuma hawa watu wajinga wenzako wenye wako hapo parliament, tutawafinya. Kuna mahali tutaguza na watapiga yes kwa hiyo impeachment motion, because hatuwezi tukaendelea kuhangaika na president mwenye hata hajui kitu anafanya. Mara saizi anapiga hesabu ya vile atakula pesa ya Ebola. Ebola saizi huyu jamaa anatupigia hesabu ya lockdown, tunaelekea elections. Sasa nataka uangalie hivi, anataka kuintroduce Ebola saizi, ikae kitu 4-5 months hivi, aseme imekuwa on the loose. Oh, Ebola kuna watu kwa neighborhood, watu kama 20 wamepatikana wako na Ebola. Oh, kidogo usikie walitembea wakaenda Nyanza, kidogo walitembea wakaenda wapi. At the end of the day usikie after one year tumepigwa lockdown. Lockdown after 6 months, 8 months, election itakuwa inastahili kupigwa, wanasema we can't vote because of Ebola. Kuna hesabu zenye huyu jamaa anapiga, yeye anatupigia hesabu yenye anafikiria sisi ni wajinga tuoni, lakini tunaona yeye maybe kivyake anaona to introduce Ebola saizi, in the next few months tutakuwa na lockdown one year down the line ama 2 years, tuseme bado hatuwezi tukavote, hatuwezi tukafanya nini because tuko na janga, tuko na national disaster in the country, of which tushakuona, tumekuona 18. Number 2, zile pesa zenye zinataka kupeanwa ama jamaa akina Aden Duale, ukisikia mahali Aden Duale yako lazima kutakuwa na deal, lazima kuna kuanga na deal fulani tu fishy yenye inataka kupigwa. So the same same Aden Duale mwenye amekula pesa ya Wakenya saizi anajenga manyumba mahali, anajenga mamall mahali, ndiye anataka kupiga hesabu na hii 1.2 billion. Utasikia 1.2 billion ilipeanwa nini nini, imepotea, hatujui kwenye imefanya nini, imeenda. Wakenya si wajinga. William Ruto, Aden Duale na hao manyang'au wote wenye mko kwa hii serikali, Wakenya si wajinga bwana, Wakenya si wajinga. Ujinga iliisha kitambo sana. William Ruto, wewe ndio umeshinda ukisema that wajinga waliisha Kenya. The same way unasema wajinga waliisha Kenya, you should mean it wakati unaisema, because sisi sio wajinga. We know the maths zenye unapiga. It's either you want us to go to the lockdown yenye itakufanya uendelee kuishi kwa uongozi, because now you know 2027 hauendi kurudi. Sasa saizi unatafuta mipenyo vile utapenya uendelee kuongoza nchi na ukora yako, of which tushaiona. Tunajua that hauendi kurudi, we mwenyewe unajua huendi kurudi, so you want to look for ways and means za kumaintain wewe kuendelea kusukuma hata 2 more years ndio uende kubadilisha eti oh, sijui we need to change. Mmeona tume rule, nimeenda 7 years, mwenye anakuja pia wacha ingie 7 years. Hiyo uongo tunaiona.